Weekend hii kule nchini Kenya zimefanyika tuzo za Maranatha, Maranatha Awards kwa mwaka 2019. Sasa hizi ni tuzo ambazo huwa zinakutanisha watu wote wanaofanya masuala ya Injili, wasanii na wadau mbalimbali. Na kutokea hapa Tanzania, Munalove alikuwa nominated, Masanja Mkandamizaji naye alikuwa nominated, lakini Goodluck Gozbert, Walter Chilambo pamoja na Uncle Jimmy J yule wa Klaus. Sasa waliofanikiwa kushinda tuzo hizi ni Masanja ambaye ameshinda tuzo tatu, lakini Munalove ameweza kushinda tuzo mbili pamoja na Walter Chilambo ambaye ameshinda tuzo moja. Wote wamejaribu kushare kwenye peji zao kuelezea furaha zao, na kwa bahati nzuri tumefanikiwa kumpata Munalove ambaye yeye vile vile anaelezea furaha ya ushindi wake baada tu ya kutangazwa kuwa mshindi wa tuzo hizi ambapo ameshinda yeye na mwanae marehemu Patrick. Sasa hapa Muna anajaribu kuelezea furaha yake baada ya kushinda tuzo hizi.
Kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mungu ni mwaminifu, amenisimamia katika kipindi chote mpaka hadi sasa. Nimekuwa mtu ambaye namtukuza sana Mungu kwa sababu ya ushindi ambao nilioweza kupata Nairobi. Nilikuwa napigania kinyang'anyiro cha Outstanding Kingdom Personality ambayo ndo nimeshinda tunzo, na pia kwa surprise kubwa sikutegemea kama The Patrick Foundation itashinda Outstanding Community Welfare Foundation. Yani kwangu nimeona ni furaha na namtukuza sana Mungu, na pia nazidi kumshukuru Mungu kwa ajili ya Patrick kwa sababu pia pasingetokea hayo yote leo nisingekuwa hapa na nisingeweza kusaidia watoto, nisingeweza kufanya kitu chochote. Kupitia Patrick amenibadilisha maisha yangu, ameniacha sehemu sahihi, na bado jina lake lipo linafanya kazi, na kwa kweli nina furaha sana. Nawashukuru sana watu wote walionipigia kura kwa namna moja ama nyingine, wengine siwafahamu, lakini nawashukuru sana. Mungu wangu wa mbinguni akawabariki, wakazidi kufanikiwa. Kwa kweli nina furaha sana. Namshukuru sana Mungu, nasema asante sana Watanzania. Wategemee kwamba sasa tunarudi na tunzo mbili nyumbani na tunawakilisha Tanzania vizuri sana. I say asanteni sana.
So hongera sana Munalove, lakini rest in peace mtoto Patrick, kwa sababu tunaamini kama angalikuwepo sasa hivi pengine naye angekuwa na usherekea ushindi huu mkubwa kabisa na wa historia. Sasa wengine ambao wameweza kuandika kwenye peji zao kama Masanja Mkandamizaji na Walter Chilambo ambao vile vile ni miongoni mwa washindi ambao wameshinda kutokea hapa Tanzania. Masanja ameandika, ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya marafiki wangu nilionao, niliowaomba na mkakubali kunipigia kura na mmeniwezesha kutoa tuzo nchi za nje. Akaweka kwenye mabano Nairobi, Kenya. Asanteni sana Maranatha Awards, Mungu akuze maono yenu. Na Walter Chilambo naye vile vile ameweza kuandika baada ya kushinda tuzo hizo na kusema, asante sana wote mlioguswa na kunipigia kura, kunisupport kwa moyo wa upendo. Mungu awabariki sana, na hatimaye tumeshinda kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na sifa na utukufu zirudi kwake kwenye kiti cha enzi. Nawapenda sana. Asante sana Maranatha Awards mwaka 2019 kwa kutambua huduma Mungu alizoweka ndani yetu. So hiyo ni habari ambayo kwa wenzetu wasanii ambao wanaimba nyimbo za Injili na watu ambao wanajihusisha na masuala haya ya kidini zaidi kwenye upande huu wa Kikristo, ni habari kubwa sana, na hizi ni tuzo kubwa sana ambazo zinafanyika pale nchini Kenya. And finally kwa mwaka huu 2019 zimeweza kutoa washindi wengine kutokea hapa Tanzania. Pengine una mtazamo gani juu ya hili? Tupia comment yako hapo, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.